Kataa kabisa.
Mwingine.
Mzee baba, unasemaje?
Kwa jina anaitwa Mussa au Shaban Dia. Mimi kwa maoni yangu naona ni sehemu ambayo ni nzuri sana huduma hii waliotoa hapo hospitali ya Temeke, kwamba mbaba anatakiwa lazima aone moja kwa moja mke wake anavyojifungua. Hii itaongeza upendo mkubwa kwa baba, kwa mtoto na kwa mke, kwa sababu anaona kabisa kwamba sasa mke wake inapofikia stage kama hiyo anapaswa amheshimu.
Okay. Sasa huyu mama unaona hataki. Ni kwamba hataki upendo au?
Huyu mama na yeye ana hisia zake nyingine, lakini kiuhalisia mwanaume anapokwenda kushuhudia mke wake anapojifungua, na yeye kuna roho anaipata nyingine ya kuwa na upendo mkubwa kwa mke wake, kwa sababu yuko kwenye sehemu ngumu. Yeye mimi nafikiri labda anaona labda kama uzalishaji nini, lakini si uzalishaji. Hii ni sehemu ya kutafuta upendo tu uzidi. Wala haina shida hiyo.
Asante. Bwana, una maoni gani mzee baba? Habari za asubuhi, naitwa nani?
Mimi naitwa Jeremia Yakobo.
Okay. Unachukuliaje hilo swala?
Hii jambo ni zuri tu kwa sababu ni sehemu ambayo ya kujenga, ni sehemu ya kujenga familia katika nyumba. Umeona, kwa sababu ukishamwona mwenzio yuko hivi hata siku moja ambapo ushakuwa mjamzito, maana yake ni kitu ambacho wewe mwenyewe utakuwa na ile roho ambayo nini ya imani ya kujua kwamba na yale mateso ambayo alikuwa anayapata, na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa kuona kwa macho yangu. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo ya kujenga upendo katika familia.
Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, kuna ambao wanasema itakuwa freshi na kuna ambao wanasema bana hapa tuache.